Shalom mtu wa Mungu. Hakika hii ni siku nyingine nzuri njema ambayo Mungu ametupatia. Mungu ninaye muamini na kumtumikia ni Mungu mwema. Mungu ambaye anafurahia kuona mafanikio yako. Ni Mungu ambaye anafurahia kukuona wewe ukiwa na afya. Anapenda kukuona wewe ukiwa umestawi katika biashara. Anapenda kuona mambo yako yakiwa yanaenda sawa. Lakini ili yeye aweze kutekeleza kusudio lake zuri la kukufanikisha wewe, wewe pia unao wajibu. Unayo mambo kadha wa kadha ambayo ni lazima uyasimamie katika kumruhusu yeye kuweza kutekeleza ahadi zake juu ya maisha yako. Na ndiyo maana kwangu mimi hii ni heshima kubwa sana kuweza kuleta kwako makusudio ya Mungu, mpango wa Mungu juu ya maisha yako. Neno la Mungu linasema katika Zaburi 107 mstari wa 20, hulituma neno lake, huwaponya, huwatoa katika maangamizo yao. Maandiko yanatuonyesha ya kwamba kuna nguvu fulani katika neno la Mungu. Hapa neno linatueleza ya kwamba kuna mambo mawili ambalo lenyewe huwa linafanya. Jambo la kwanza ni ya kwamba neno la Mungu lina uwezo wa kuleta uponyaji. Mimi sijui una changamoto gani ya kiafya ambayo unaipitia, lakini neno la Mungu linaniambia ya kwamba kama ukiliamini vile ambavyo limesema juu ya maisha yako, vile ambavyo limesema juu ya afya yako, basi kuna uponyaji. Hii ni kama kusema neno la Mungu ni dawa kwa afya yako. Unajua Biblia inasema katika kitabu cha Isaya sura ya 53 mstari wa 5, inasema kwa kupigwa kwake Yesu sisi sote tumepokea uponyaji. Ina maana kama leo hii una changamoto za kiafya, maandiko yanatuambia unaweza ukaomba uponyaji kwa Mungu kwa sababu neno lake limetoa ruhusa kuwa hiyo ni haki yako. Ndiyo maana anasema ulituma neno nalo huwaponya. Kwa hiyo jambo la kwanza lazima uelewe neno la Mungu linaweza kuleta uponyaji wa afya ndani ya mwili wako. Lakini jambo la pili, neno linasema huwatoa katika maangamizo yao. Sasa sijui wewe upo katika changamoto gani? Sijui upo katika jambo gani ambalo linaonekana kama linataka likuangamize. Inawezekana ikawa ni changamoto za kiuchumi zimekuwa kubwa, zimekuwa nzito kwako, ni kana kwamba zinataka zikuangamize. Au inawezekana ikawa ni changamoto katika ndoa, mahusiano yako sio mazuri na mwenzi wako. Au inawezekana ikawa changamoto yako ni katika kazi unayofanya au katika masomo. Inaweza ikawa katika maeneo mbalimbali. Lakini neno la Mungu linatuambia haijalishi unapitia changamoto gani, bado hili neno lina uwezo wa kukutoa katika hayo maangamizo likakurejesha katika sehemu salama. Kwa hiyo tunaona kumbe neno la Mungu linaweza kuleta uponyaji, linaweza likarekebisha changamoto zote ambazo tunazipitia. Sasa swali la msingi linakuja, unawezaje kulifanya hilo neno litoe hayo matokeo ndani yako? Jambo hili nataka uelewe. Kama unataka neno la Mungu lifanye kazi ndani yako, kwanza kabisa ni lazima ulisome. Lazima uhakikishe unasoma neno la Mungu kila siku. Na pili, fanya vile neno linavyokuelekeza. Kama neno limekwambia mpende adui yako, basi mpende adui yako. Kama neno limesema samehe, basi samehe. Kama neno limesema amini uponyaji upo, basi amini uponyaji upo. Chagua leo kumwamini Mungu dhidi ya kila changamoto. Mungu amesema katika neno lake ya kwamba yeye ni mwaminifu, atatimiza yale aliyoahidi kwako. Kwa hiyo haijalishi unapitia ugumu gani, uwe ni wa kiafya, uwe ni changamoto za kiuchumi au changamoto zingine zozote, jawabu lako lipo katika neno la Mungu. Soma neno la Mungu, alafu fanya vile neno linavyokuelekeza, na utashangaa namna gani Mungu anavyoleta afya ndani ya mwili wako, namna gani Mungu anavyokutoa katika maangamizo yako. Kumbuka, yeye hulituma neno lake, na ni hilo neno alilolituma, lile neno ambalo umelisikia kwa ubiri, lile neno ambalo umelisoma katika Biblia, yeye amelituma neno lake. Hilo neno ndilo linalokutoa katika maangamizo yako, ndilo neno linaloleta uponyaji ndani ya mwili wako. Kwa hiyo hakikisha unasoma neno la Mungu kila siku, na kama una uwezo hakikisha kana kama unafika katika kanisa ambalo lina uwezo wa kukujenga kiroho zaidi. Mimi ninaamini hiyo itakuwa ni baraka maradufu zaidi. Soma neno la Mungu, kuwa na ushirika katika kanisa ambalo linaweza likakujenga kiroho zaidi. Hiyo itakuwa ni baraka sana kwako. Na kutokea hapo Mungu atatumia neno lake kubadilisha maisha yako. Mungu akubariki na kutakia uwe na siku njema.
Mpaka hapo tutakapoonana tena, kumbuka neno la Mungu ndio kitu kinachoweza kubadilisha maisha yako. Barikiwa.